أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu watazamaji, nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Allah ambaye kwa hisani na taufiki amenipa tena wakati, sina budi kuutumia wakati huu, kwani ni vizuri unapopata wakati mchache wa kueleza jamii mambo ambayo yatakuwa na faida kwao na kwako, kwa dunia yenu na akhera yenu, basi maaka fursa, unayo nafasi, jitahidi itumie vizuri nafasi hiyo. Ama leo tena kwa mara nyingine tena nitumie ile hadithi ya Mtume ambayo ni wimbo wa taifa unaotujulisha juu ya kuangalia siha zetu, afya zetu. Ni vizuri sana sisi tukazijali afya, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala zaidi ya pamoja amezungumza matunda mazuri sana ya afya pale aliposema ightanim khamsun qabla khams, patiliza mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano. Miongoni mwao akasema sihataka qabla haramika au qabla sakamika, afya yako kabla ya maradhi yako. Yaani binadamu ana tabia, mara leo mgonjwa, kesho mzima, na kila sababu ya kukimbia maradhi ni vizuri sisi tukaikimbia. Leo mbele yetu hapa, kwa hiyo nihitaji ile hadithi afu niendelee. Inasema tadau ya ibadallah, haya tibianeni waja wa Allah. Insha Allah Mtume tunaanza kulifanya hapa insha Allah, amri yako ambayo ni amri ya mapenzi. Tunashukuru kutupa kibali hiki cha kusaidiana kutibiana, bali mimi leo nitasema tutatibiana na tutafahamishana au tutajulishana baadhi ya dawa ambazo zina manufaa. Mbele yangu na mimea ya aina tatu, niko na dawa za aina tatu hizi, insha Allah nitazifafanua vizuri. Dawa ya mwanzo kabisa nifafanulie vyema insha Allah. Dawa ya mwanzo kabisa nifafanue vizuri. Ni dawa kwa kweli maradhi yake yanatia aibu, lakini ukisikia maradhi si kitu cha kuomba, ni mtihani tu unatokea. Hii dawa inaitwa ihtilam. Sawa, eh? Ahlam ni ndoto. Kwa hiyo tunakusudia moja kwa moja kwa wale watu ambao yuko usingizini, analala, anaota anakwenda toilet, Alafu mara ghafla anakojoa, akiamka anajikuta amekojoa kitandani. Ama hili ni tatizo, na sio tatizo dogo, ni kubwa, kwa sababu hata mtoto akishakuwa qad balagha at-tamyiz, amefikia upambanuzi, anajua baina al-qabih wal hasan, zuri baya, jamri wa tamr, anatofautisha kokwa ya tende na kaa la moto. Faqad balagha at-tamyiz wa haddihi, ashafikia utu uzima na mipaka yake, mpaka Mtume anasema farriquhum fil madaji'i, pia usimlaze pamoja na dada zake, watenganishe watoto hao katika malazi. So washaanza kuanza ishara za utu uzima. Sasa mtoto inapendeza akishatoka mwaka mmoja au akishaanza kumaliza ile miaka miwili ya kunyonya, ina maana na pampers hapo ashaziacha, mtoto awe anajua kujiamsha mwenyewe, kusema naumwa na mkojo akojoe. Lakini kuna baadhi ya watu wamebarikiwa, mtoto ana mwaka mmoja na hakojoi kitandani. Sasa kinachouma, mtoto anakwenda mpaka miaka 7, ashaanza kwenda msikitini, ni kikojozi. Tena anavuka hapo, anaingia stage ya pili, miaka 15, ni mwari, anakojoa kitandani. Na asikufiche mtu, mikojo ya mtu mzima habari zake nzito, inatoa harufu kweli kweli. You can imagine una watoto 6 wote wanakojoa kitandani, lugha ambayo si nzuri, asema utafikiri inalala na mbuzi. Yaani kila siku kufua matandiko. Lakini imekuwa mpaka ni kitendo cha aibu, watu hawataki mtu mwari wa kuolewa anakojoa kitandani. Lakini si hivi, kashaolewa na kashakuwa mama watoto, bado anakojoa kitandani. Si kawa mama watoto, ashajukuu, lakini maisha yake anakojoa kitandani. Huwa sisi hatutaki kuangalia mambo haya ya laghwi. Mambo ya laghwi itakiwa tujiepushe nayo. Lakini mara nyingine unaangalishwa, mara nyingine unasikilizishwa. Unaweza ukasikia mimi miziki ya kileo, si kwamba hatuisikii. Unaweza ukapita pahala inapigwa, wanasema maneno yao, na watu wanajua, walimu, mziki wa msanii gani, nyimbo ya msanii gani. Nilipata kusafiri kwa gari, nilitoka Dar mpaka Singida, nikaona kanda imewekwa, movie imewekwa kwenye gari, sikumbuki ni basi gani. Ile kanda maudhui yake ilikuwa ikisema mlembo kikojozi. Mlembo kikojozi. Kweli mtu ni mwanamke mtu mzima, hasa mpaka wanatoa movie hizi kwamba yapo. Na mimi nilikuwa na rafiki yangu ana mdogo wake mzuri kaachwa kwa sababu yeye ni kikojozi kitandani. Sasa haya maradhi yako ya aina mbili, pia ibilisi anachangia mtu kukojoa kitandani. Huko uzunguni, ufikiri ni hapa Tanzania tu, mpaka uzunguni hapo. Lakini kule wenzetu wametengeneza pampers za mtu mzima. Sasa hii ni karaha bwana. Hii ni karaha. Sasa Uislamu hauwezi kukatusaidia dawa kama hizi, au dawa zetu za asili zipo bwana dawa. Wakati tunakuwa wadogo kule Tanga, tulipokuwa wadogo, kuna dawa za asili. Wazee kila nchi, kila makabila yana mambo yao. Basi kule Sambani kule ilikuwa kuna dawa mbili za mtu kikojozi, na mara akifanya zawa. Ilikuwa mtoto akiwa anakojoa kitandani, basi atakiwa akapandishwe kwenye mti wenye pandi, alafu akishapandishwa mbele haya kojoa, anakojoa. Basi usiku hakojoi tena. Au akakojolewa wale siafu, kuna wadudu wanaitwa siafu wale. Pia akikojolea unakuta hizi ni dawa za asili tulizikuta kule sisi. Zilikuwa ni nyingi. Mtu alikuwa na vidonda vile vya puani, basi mtu akiwa na vidonda vya puani alikuwa anaambiwa azibe pua afu apulize chupa na pua moja, na mara unakuta kweli vinakauka. Kuna tonsils zile za kuvimba zile. Basi ilikuwa na shangaa dawa za kule, wakati tulipokuwa wadogo hatujui, tukafanyishwa na unapata nafuu. Unakuta zile tonsils, mtu atakiwa ale jalalani chakula au anywe maji kwenye ungo, anywe maji kwenye ungo au kwenye goti. Ilikuwa nayo hizi dawa zingine, yani unaweka kwenye kigoti pale afu unanyanyua unakunywa. Kuna ugonjwa wa sambaa naita huho, ni macho tu yakianza kuamka, basi unachukua ule umande wa asubuhi afu unapaka hivi, kweli macho yanatulia.
Hizi ni dawa tumeziona ni nyingi kweli kweli. Mtu kapigwa sindano, aishapigwa sindano sasa kuna uma saa nyingine, kwa mfano sindano kama kali kama zile Crystapen. Zamani mimi nilikuwa nachomwa zile kwa ajili ya kukausha kausha mapele kwa watoto. Ziliniathiri, basi inachukuliwa chupa ile mtu unabiringishiwa hivi afu inapoa. Lakini waweza ukajikwaa ukucha ukatokwa na mtoki, basi wanachukua kijinga cha moto alafu wanasema toki na kuchoma na kuchoma na kuchoma, zilikuwa ni dawa zao za asili. Basi unakuta ule mtoki unarudi. Sasa Uislamu ulivyo unakubaliana na mila na desturi, lakini kama zile mila haziharamishi aliyoyahalalisha Allah. Lakini pia Uislamu ulivyo, jambo likiwa zuri Uislamu haupingi, unakubaliana nalo. Tumewakuta Wachina wanafanya hijama, Waislamu wamekubaliana. Andoa ni jambo zuri, ahlu kitabi, mnasara au Myahudi, miidamu walifungishwa ndoa kwa misingi yao, wakislimu kwetu tumekubali, hakuna kufundishwa ndoa upya. Kwa hiyo Uislamu wetu mambo mazuri unayapenda, na mambo mazuri unayapenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya tiba utakuta za asili zinashabihiana na tiba za Kiswahili, na kama vile vile katika suna hukuijua tiba ya ugonjwa fulani, lakini kwa njia fulani haina shubaha, ni nzuri, si haramu kujitibu. Ndio maana tunakwenda hospitalini, ruhusa, ruhusa kabisa. Sasa ndugu zangu, leo katika miti yetu hii ya kiasili tunayo dawa, na hii dawa haibagui kama ni matatizo ya mashetani na kama ni matatizo ya hiyo hali tu mtu kukojoa. Manake kuna mtu mimi nishawahi kumtibia binti, hana shetani hata kidogo, lakini anavyokojoa hata hajui, na akilala lazima akojoe. Yaani wale wanaokojoa si kwamba wote wanaota, hawaoti. Yaani mtu tu kila akiamka ameroa, na hao wanapata kibarua kikubwa wakienda ugenini, hawa wanaaibika kweli kweli. Na watu hawawapi wenzi wao udhuru. Yaani mtu hasa akiwa mtu mzima akikojoa anadharauliwa, anasemwa, tena anachosemwa jitu zima linakojoa kitandani. Si busara. Hakuna mtu anayependa eti mtu mzima afanye vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi ya aibu na mabaya kama haya. Kuna mti sawa jamani eh? Huu mti, hii dawa nimeita ihtilam kwa ajili inafungamana wanaokojoa mara nyingi ni njozini. Ni dawa nzuri sana ya kukojoa kitandani, ya mtu mwenye tatizo la kukojoa ile kitandani, hasatan watoto ni zaidi. Kwa hiyo tunasema husaidia mtoto asikojoe kitandani, husaidia watoto husaidia watu wazima, na hiyo ndio kesi kubwa sana. Ukiwa unaoa uulize maana, usije ukaoa mrembo kikojozi, mkubaliane mapema. Na sio mrembo tu, hata mwanamke naye aulize, baba wewe ukojoe kitandani? Kuuliza kwa mwanamke ni shida, lakini jiongeze, sema mwenyewe mapema, mi bwana mtu mzima mtoto, haya ni maradhi. Sasa niseme hivi, tuna baadhi ya katabia, baadhi ya maradhi ya aibu hatuji kuchukua zile dawa zake, lakini Waswahili hunena mficha maradhi kifo humuumbua. Tumetengeza dawa inaitwa araka. Hii ni dawa kwa sababu ya mtu kuwa na kikwapa jasho, basi watu hawaji kuinunua, na wakinunua utafikiri mtu ananunua bange au dawa ya kina mama huko kutokwa na mambo ya harufu harufu na uchafu huko, usalama wako. Hivi vitu si vitu vya kuficha ficha hovyo, unaweza ukatengeneza mabalaa makubwa zaidi. Sasa leo hii dawa kwanza muione, sawa. Hii tena imewekwa picha ya mtoto huyu, fundi naye wastika, mtoto analia, itakiwa mweke mtu mzima bwana. Haya, hii inaitwa ihtilamu. Hii dawa ya ihtilamu hii kwa wale wenye kutengeza hii dawa ya ihtilamu hii inatengenezwa na mmea mmoja tu. Mmea huu unaitwa nanaa, ambao ni mmea unaosaga vijiwe vya figo, unasaidia katika figo. Ni mmea mzuri, lakini pia vivyo hivyo ni mmea, yani ukimpa mtu dawa hii ya kukojoa kitandani, Utafikiri ule ugonjwa ulimpa wewe Sheikh. Kwa heri kabisa, kwa heri kabisa kabisa kabisa. Ni dawa moja mujarrab sana, nafikiri mshaielewa. Dawa ya pili nayo ni tatizo jamanini. Dawa ya pili inaitwa wasilatul fahm. Al-aql huwa wasilatul fahm, akili ni usaidizi wa kufahamu. Hii dawa inasema ni dawa nzuri ya ufahamu, kuongeza uelewa, kuchangamsha akili, kuongeza kumbukumbu, kutubia kusahau, kutibia kusahau mara kwa mara. Na hapa sitokaa sana, lakini nitafafanua. Hii kusahau ni tatizo, ama kusahau ni ugonjwa mbaya. Kusahau taban ni neema, lakini kuna kusahau kwa ugonjwa. Maanake ingekuwa hatusahau basi ingekuwa una machungu tokea zile bakora ulizopigwa ulipokuwa skuli mpaka leo ungekuwa unazisikia. Lakini kuna neema ya kusahau. Umepita pahala umeudhiana na mtu mpaka umeshindwa kulala kwa stresi, mke wako kakuudhi, lakini kwa sababu kuna neema ya kusahau, baadaye yale machungu yanaondoka. Na hata ukimuudhi mtu, ngoja muache kidogo hasira zake zishuke, maana asahau. Huku sumia linsan bikathrati nisyan, kusahau kwa hivyo, na ndo maana tukaitwa insan. Lakini kuna kusahau kuliko pindukia, kusahau kwa maradhi. Huku kunasababisha mtu kupoteza mambo mengi. Akiweka funguo muda mchache hajui kaeka wapi, hazingatii jambo, hata ile hutuba inamshinda. Akimhimidi Allah ashasahau kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia tatizo la kusahau hii inasaidia. Lakini tatizo jingine kubwa, kuna watu ambao sijui nitumie jina gani, nikitumia jina la mbumbumbu sio jina zuri, lakini ufahamu wao uko chini. Hata akihifadhi Qur'ani zile juzuu 30 hamalizi, akisoma tu juzuu 7 kichwa kimestopika. Huyu kwanza hana sifa ya kupata ilmu. Imam Shafi rahimahullah alisema ili upate ilmu lazima uwe na mambo sita. Haya mambo sita ukiwa nayo, inshallah kheri utapata ilmu. Kitu cha mwanzo kabisa akasema irshadatul muallim al-ustadh, irshad, yani kuandamana mara kwa mara na mwalimu, usimwache mwalimu. Lakini jambo la pili akasema istibar, kuwa na uvumilivu. Lakini jambo la tatu pia vile vile akasema mtu kuwa zaki. Zaki ni mtu kuwa genius. Abaqari ni mtu kuwa ambaye ana kumbukumbu nzuri, ana fahamu nzuri. Ina maana mtu ambaye hana fahamu ya sawasawa pia kupata ilmu kwake ni kazi. Itakiwa mtu awe na ufahamu, kichwa chake kiwe kama mashine. Sasa kuna baadhi ya watu ni wazito darasani, kuna baadhi ya watu anachukua muda mrefu kufikiri kitu taratibu taratibu. Kwa hiyo pia vile vile hii inasaidia kuongeza ufahamu wa masomo darasani. Na dawa hii naona ni nzito kopo yake, sijui inachanganywa dawa nyingi. Hem, ngoja tuitizame hii dawa ya ufahamu. Hii dawa ya ufahamu katika matengenezo yake, kwa wale wanaofuatilia, ni dawa nzuri sana hii. Ni dawa nzuri sana hii. Inachanganywa dawa kadhaa. Na miongoni mwa dawa hizi pia ndani yake husagwa pia na ngano ile asili, sio ile iliyokobolewa, na hupikwa na ikaiva vizuri, ikakaangwa pia na zaituni, mafuta ya zaituni dawa hii mpaka ikawa nyekundu. Pia vile vile inasaidia masala magumu makubwa kabisa ya ufahamu dawa hii. Lakini pia ndani yake pia hukaangwa vile vile na shairi pia ikishasagwa inasaidia ufahamu, inasaidia ufahamu. Na ndani yake haba sauda unaweza ukaweka, na asali pia, kwa sababu pia vina asili ya kuongeza ufahamu. Kwa hiyo tunashukuru kuipata dawa hii insha Allah. Dawa yetu ya mwisho ya tatu kwa siku ya leo ni dawa inaitwa Dhanqal Julus. Dhanqa ni dhiki, julus au kuud ni kitako, kukaa. Hii mshaiona nafikiri. Haya, bismillah, mshaiona. Ama na hii hapa nafikiri mshaiona, chupa ndogo.
Hii dawa mashallah mujarrab, tulishawahi kuitoa na sasa hivi tumeitoa tena. Hii dawa bwana ni ya maradhi. Haya maradhi kwa kweli yanauma sana, yanaathiri sana, na ndio maana dawa hii matengenezo yake, dawa hii kabla sijakuambia ni dawa gani, inatengenezwa na vitu kadhaa. Ni dawa ambayo inatengenezwa na mmea si mzuri sana kuutaja, lakini wacha niutaje kwa lugha yake ya kawaida. Kuna mmea wanauita mavimavi, wanauita jina hilo. Watu wa dawa bwana, majina yao haya bwana, lakini tutajaribu kutafuta kwa jina la kitaalamu, jina hili la karaha kidogo. Na mmea huu siurudii kwa mara ya pili kwa sababu si mzuri sana, pengine watu wanakula. Una harufu hiyo hiyo, ndio maana ukaitwa hivyo. Ndio ile wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Vitu hivyo. Huu mmea majani yake ndio una harufu hizo kali, na watu hutumia pia kufukizia majini, lakini mzizi wake hauna harufu hata kidogo, mzuri kabisa, waliwa ule. Kwa hiyo dawa hii inachanganywa na dawa hiyo. Pili, inachanganywa na unga wa kitunguu swaumu, dawa nzuri hii. Tatu, inachanganywa na tangawizi iliyosagwa vizuri. Nne, dawa hii inachanganywa na asali. Mashaallah, bila shaka ni dawa nzuri. Inatibu nini kwa haraka sana? Hii inatibu mashakir el bawasir, inatibu mgoro, inatibu bawasiri. Jamani, Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi ya bawasiri. Bawasiri kwa mwanamke kwanza, akiwa na mumewe haivutii, sauni nyama zimemtoka, zimening'inia, na mpaka anaona haya, haenjoy kuwa na ahli yake. Ni maradhi kidogo ya aibu na ni maradhi mabaya. Na ushauri wangu, kama una maradhi haya usiyaone ya kawaida. Kama unaolewa, basi ni vizuri insha Allah umwambie huyo mwenzio katika taratibu za kuoana, umweleze hii aibu aijue mapema kabla hajakuoa. Lakini watu wengi huficha, na hizi mara nyingi zinakuja mtu baada ya kupata uzazi ikamshuka, lakini mara nyingine pia kwa sababu ya ulcers, madonda ya tumbo, pia mtu kupata choo kilichokuwa kikavu sana kuleta bawasiri, na wengine kufanya vitendo vya laana, vitendo vya liwati, waliyadhu billah wa nastaghfirullah. Hivi pia mtu asikubali, ndio maana vimekataliwa na sheria, vinaleta bawasiri kwa 60%. Kuna baadhi ya mambo mengine watu wanatetea kwa hoja, lakini pia waangalie na kwa upande wa kidaktari, watuulize. Kwa hiyo pia kufanya mambo kwa njia hiyo pia inaleta maradhi tena. Kwa njia hiyo ikija vibaya, unaweza ukawa na tatizo kubwa kabisa mpaka likawa lina shida kutibika mpaka mahospitali makubwa. Ni sawa, eh? Ni kitu muhimu sana. Haya maradhi ya bawasiri haya pia asilimia kubwa ni mshipa ambao unakuwa katika baadhi ya familia. Unakuta baba alikuwa nayo, basi mtoto, basi dada, unakuta familia nzima kila mmoja ukubwani mwake inamwathiri bawasiri. Wengine wanazaa na wala haitoki wala haina shida. Kwa maradhi haya ya bawasiri pia yanafaa kutibiwa kwa sababu yanakuja kwa athari. Kuna baadhi ya kipindi hasa cha baridi yanakuwa yanauma. Na mbali ya kuuma, yule mtu mwenyewe tu akijitizama nafsi yake iko peke yake, anasikia hovyo, anajisikia vibaya, pengine anasema uzuri niliokuwa nao lakini ndo nina kitu hiki. Basi vile anavyosikia vibaya hawezi kumuonesha ahli yake hata siku moja. Na mara nyingine watu wanajitahidi pia kufanya operesheni, na hata akifanya operesheni mara kadhaa wanafanikiwa, lakini bado haitengenezi mazingira mazuri elbawasiri. Sasa njia za asili pia bawasiri hiyo inatibika pia vile vile. Basi hii dawa pia vile vile itizame vizuri. Inasemaje hii dawa? Inasema hurudisha haraka sana nyama iliyotoka sehemu ya haja kubwa, huzuia damu isitoke wakati wa kujisaidia haja kubwa, huondoa maumivu wakati wa haja kubwa, hulainisha choo kisisumbue kutoka. Athari ya bawasiri pia ikikithiri, mtu hutokwa na damu mara kwa mara akijisaidia.
Lakini mbali ya hivyo, inaweza ikaleta athari mpaka mtu kulazwa. Kwa baadhi ya maeneo ya kipindi mfano cha baridi, mtu anaweza akawa anaumwa na ile bawasiri. Lakini pia hata kukaa vizuri mtu anaweza akawa anashindwa, anakaa upande sababu ya hiyo bawasiri. Kwa hiyo alimradi ni maradhi ya karaha yanasumbua. Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi hayo. Inshallah hii dawa mnaweza mkaipata pamoja na hii, pamoja na hii. Sisi tukiwa nchi ya Tanzania, Dar es Salaam Buguruni, tunakuomba utufuatilie katika namba zifuatazo: +255 766 746 sorry 261 378. Yani maana yangu plus 255 74 62 61 37 8. Lakini nambari ya Vodacom +255 76 alafu 6 alafu 227 632, nikimaanisha 255 76 62 27 63 alafu 2. Airtel ni +255 692 423 420355, nikimaanisha plus 255 69 24 20 355. Airtel jumlisha 255 78 41 22 93 3. Airtel tena ni jumlisha 255 69 24 20 091. Ama laini ya Tigo tunapata +255 65 2 89 11 26. Airtel tunapata +255 78 60 55 96 0. Airtel ni +255 78 41 22 85 8. Vodacom +255 76 41 85 04 8. Zantel +255 77 20 73 02, mwisho namba 6. Karatasi ya mwanzo na karatasi ya pili. Namba hizi zitafute inshallah hata kwa WhatsApp. Ukipiga namba moja umeona iko busy haikupokelewa, jaribu namba ya pili. Ruhusa kupiga video call, kujiondosha wasiwasi na kujiridhisha. Angalizo la pili, mara nyingine pia mnampigia kameramani. Hapa nilipo niko na kamera ngapi? 5. Nipo na kamera 5. Sasa mara nyingine unahisi yule kameramani pengine ni mimi, basi ukiwa unatuma message zako voice hazikujibiwa kwa ufanisi, jaribu kupiga video call inshallah. Na video call inshallah utaniona mimi, na ukiona sura ya mtu mwingine muulize Sheikh Uthman yuko wapi. Nafikiri tumeelewana vizuri. Dawa hizi popote ulipo tunaweza tukakutumia mashariki ya dunia na magharibi yake inshallah khair. Tunakupendeni kwa ajili ya Allah, karibuni sana. Wasia wangu, endeleeni kutumia dawa za asili na hata za kizungu, lakini tusisahau asili yetu na tusisahau dawa za kisuna hasatan kwa mujibu wa dini yetu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.